Family from Njukiri village in Manyatta constituency, Embu County, is seeking assistance from the government and well-wishers to bring back the remains of their kin who died in Saudi Arabia a week ago. The family received news of the death of Frida Kageni, age 31, via phone call from the Ministry of Foreign and Diaspora Affairs on July 7th, informing them of her demise while receiving treatment at a Saudi Arabian hospital. The family said Frida, who was working as a house help, had been ailing since early this year and has been in and out of hospital until June, when she was diagnosed with meningitis when her condition worsened. The family has so far not been able to make any meaningful progress in repatriating her body home, as they are not able to meet logistical costs involving including air transport.
Kutoka mwezi wa 6 wiki ya pili aliniambia amegonjeka H. Pylori. Akaenda hospitali ya private akatengenezwa, akaenda wiki ya pili akaongezewa, akapandishiwa dawa. Wiki ya tatu pia akaenda akaongezewa dawa, akaambiwa H. Pylori imeisha hiyo wiki ikiisha. Wakati aliambiwa H. Pylori imeisha hiyo wiki ikiisha, akaendelea kuzidiwa.
Ndiye alikuwa msaada wa hii familia yangu, kwa sababu mimi nilivunjika mguu, sasa hakuna kazi mimi nafanya naweza.
Kitu naweza omba ni mtu yote anayetuangalia, awe mwanasiasa, awe mtu wa mapenzi mema, anaweza kutusaidia jinsi tutakavyoweza kuleta mwili wa Frida huku Kenya ndio aweze kuzikwa.